Iomba serikali baina ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, OCD, RCO watusaidie hili swala tusije tukachinjana. Na hivyo hivyo dereva wetu alipigwa kisu hapo pale, alipigwa kisu na mtuhumiwa hatumjui kazi yake gani, kumbe anapigia Noha. Kumbe akafika pale akasukuma dereva wetu akaanguka, jamaa akatoa kisu akakimbia dereva, dereva akatolea akamchoma kisu hivi kaiti, akavuta akashonwa vitango ndani na nje. Kwa hivyo serikali twaiomba itusaidie vizuri sana, si hatuna tabu nazo, lakini twaomba serikali itusaidie kwa sababu hili tatizo litakuwa kubwa na litaendelea. Hivi sasa wanakuja kuleta abiria, sasa kesho kutwa watakuwa hawaleti, tutawazuia huko huko, tutawazuia Mgagadu, tutawazuia Mtambile, tuione Noha. Sasa pale tukishazeka gari kitahesabika tena, gari zetu sisi tutazika kipitacho na mpaka lieleweke hili swala.
Hatua tunazozitaka sisi, serikali haishindwi na lake. Wakiamua hili linawezekana, watusaidie, watusaidie, watusaidie hizi Noa zisije huku, zitakuja sababisha maafa, na pia vile vile sisi ndio tunaolipa kodi. Noa inapasishwa kwa 20,000, Noa inapasishwa kwa 20,000, sisi tunapasisha kwa mapesa kibao, faida ya ule upasishaji hatuioni. Tumechoka juu ya swala hili. Chanzo cha kutokezea lile swala la juzi ni kwamba tuliwazuia sisi wasituchukulie abiria wetu. Hapo nyuma ilikuwa inapokuja meli au boti, gari zetu za Chake Mkoani zilikuwa hazizidi 5 6 kwenye upakizi. Tokea juzi tulipoanza kufanya hii zoezi hili, maana yake tumefanikiwa kwa asilimia kama 90. Tumefikia hatua nzuri mpaka sisi tumefurahi kwenye nafsi zetu. Tunaomba serikali iingilie kati hili swala. Serikali iingilie kati hili swala, kwa sababu mwisho wa time sisi tutachoka. Tukichoka maana yake tutachukua maamuzi magumu ambayo kwamba itakujaona kama tumevunja sheria wakati kitu kipo kwa muda mrefu.
Nilimwambia mimi sijafunga njia, na hizo hizo Noha mimi nishapigwa mkono huu kumtetereka ndani na dereva wa Noha, na cheti cha hospitali na cheti cha polisi, tukayazungumza na dereva ili mimi sitaki iwe ugomvi mkubwa, lakini tuachiane ile swala, nipe kosho langu la madawa haya. Na dawa alhamdulillah alikubali wito wangu akanisikiliza yule dereva. Nafikiri mpaka leo hajaja wanuha kupakia hapa, lakini Noha hiyo hiyo takuwa dereva yaja hii hapa.
Sisi tunamwambia rais wetu awaambie wafanyakazi wake atufungulie kituo cha teksi mkoani, na sisi tupate tufanye kazi, tupate kijio tule na watoto wetu. Biashara ambayo tunategemea sisi wenyewe kupata chakula vyetu na kusomesha watoto wetu ndio tunayoitegemea. Mgeni bwana na watu wangu anataka nipelekwe mazikoni, gari yapigwa chuma, hatusubutu kwenda mazikoni kwa utashi wa madereva. Pesa haina matatizo, ila tu madereva ndo wanaotia tabu pesa.
8,000 kutoka hapa kwenda Micheweni, wakati gari ya kawaida ambayo iko kawaida ina nauli shilingi 5,000. Tena wa relax kwenye gari, hubanwi, huvutwi. Hawa gari moja tu 15. Kwa hivyo hizi taasisi barabarani ziwapi? Jeshi la polisi lipo, watu wa mawasiliano wapo, wafanya nini barabarani? Wafanya nini? Kwa hivyo kitokea ajali itakuwa ajali ya kweli kweli, kwa sababu bado hakuja kwanza sisi tunafanya kazi ipasavyo. Goli kwa kusema majukumu yake, kwa sababu kila mtu kanawekewa mpaka wa sheria kufanya kazi. Mkurugenzi wa baraza la mji hapa aliziambia Noha zote zenye uwezo wa kuchukua abiria mkoani zije kipitacho, hakuna hata moja kipitacho Noha. Tukasie gari za abiria, lakini hakuna ile kuja kipitacho. Kwa hiyo kama ingekuwa taasisi yasema kweli inafanya kazi kwa kweli, sasa kwa kuaminiwa, watu wangekuja kipitacho.
Suleiman Mohamed Saidi ni dereva wa Chake Mkoani. Tuna changamoto ya Noa hizi. Noa ni changamoto ya muda mrefu. Kwa kuwa juzi tulifanya maamuzi, maana tumepeleka malalamiko kwa mara nyingi, ila juzi tuliamua kuchukua maamuzi ya kuzizuia Noa ambazo kwamba zinatuchukulia abiria kwa upande wetu wa huku mkoani.
Sisi tunataka Noha hizi sizo za abiria, ela sio za nini. Wao wanakuja hapa kama ni teksi zina vituo vyao. Hapa zipo Noha, teksi zipo, hatuzisikii kupiga debe, zinawachukua wazungu pale zinawapeleka Jondeni, basi zinarudi zinawapeleka Chake kwa kazi maalum. Lakini hizi zinakuja 8,000, 7,000 Noha. Hizo ni teksi au ni gari za kufanya fujo za kihuni? Hizo ni gari za kihuni, tunajua sisi ndo madereva. Nikaungana nao madereva mimi, ama faima kama kutiwa ndani, kama kupigwa, lakini wewe nao madereva wangu shirika. Lakini hizi Noha ziondoke hapa. Na mpaka hivi sasa unaona tumezisimamia Noha zile pale.